Kama kaa.
Kama kawa niambie.
Usiongee ujinga, make huko hewani, niko EFM akina Taji.
Tunataka tukusalimie.
Usio kuongea ujinga utasikika.
Bana Roma ni aje?
Na wewe uchelewe kuharibu mambo. Usio karibu na vibarua.
Kuna siku nishai kuongea ujinga mwanangu, mbona kama unanipa mkwala?
Sio tu ujinga. Yaani sio tu ujinga na usije ukaharibu vibarua vya watu.
Sawa kaka.
Haya, huko hewani.
Bana hapa bana Roma, hongera kwa kila ambacho mnakifanya na Stamina.
Sawa kaka, tumekuelewa.
Na sasa hivi uko live kupitia Transformer. Tungependa ushare na sisi kwanza kolabo yenu hii mpya hii ambayo mmeifanya sasa hivi. Wachambuzi naona kama wamekula za kwako, wamekutana na mikono yako.
Naoma, sio poa.
Yeah. Ilikuwaje bana, wachambuzi wamehusika?
Au kwenye nyimbo kama hii ni ile content ya ni ile nyimbo ambayo mtu anayekushirikisha anakuambia hakuna specific idea. Unajuaga hizo tunaitaga nyimbo za michano ama za majigambo, nyimbo za kubragi, kuonyesha skills na uwezo wako. Kwa hiyo una speed chochote kile ambacho kipo kichwani ama kitu ambacho kinaendelea current. So I think hiyo idea ilikuja kwa sababu kuna hicho kitu kinaendelea cha kwamba kwenye game yetu kumekuwa na watu ambao wanajiita wachambuzi na wakichambua na muziki, wakishauri. Sasa kila mtu ana mapokeo yake tofauti. Kile ambacho Roma amekisema ndo kile ambacho alikifikiria, kwa sababu utakuta wengi kweli ni watoto ambao tumewalea kwa namna moja ama nyingine, ambao sifurahii wala sikubaliani na kile ambacho wanakifanya kwa 100%.
Yeah.
Ndio maana nika come up na hiyo line kwamba sisi ndo tuliwafundisha, sisi ndo tumewalea.
Okay.
Leo hii na nyinyi tena mnatufundisha sisi kung'oa ma views, yani kupata watazamaji, kupata audience.
Bwana Roma, usiondoke, tunarudi, usiondoke hewani. Dakika mbili tu tunarudi hapa matangazo, tunarudi.
Okay.
Usiondoke. Tuko na Roma live kabisa kutoka maandishi matatu, au sio? Hivi Roma, hiyo sehemu uliopo ni sehemu gani bana? Wengine hatujui. Isije kaa huko sehemu fulani hivi. Sehemu gani?
Atasema oh, tunataka kutoa location.
Ningo
Kuna kusema, lakini nikisema ni hata nikisema Stamina anapajua.
Mkubwa ni
tatizo hilo. Anyway,
Unakuta Stamina ananiuliza hivi hivi uko wapi? Naambia hata ningekutajia utapajua. Sasa bora ukaushe tu.
neno moja kwa hawa watu ambao wamezungumzia aina ya zile mistari ambazo umepita nazo hapa, wachambuzi.
Au sijui, lakini mimi nimeona watu wamepokea wimbo, wameupenda, wamependa content, wamependa verse ya Khaligraph ya Stamina ya Roma, wengine hook ya Jinako. Nyimbo nzima watu wameipenda. Kwa hiyo kwangu mimi na appreciate kile ambacho msanii kutoa kazi na watu wakaipokea positive, it's wow. Yani hiyo ni A kabisa kwenye somo.
Bana, unazungumziaje uongozi mpya wa Stamina Tala Waves pia kuweza kushika baadhi ya mambo yake hivi, na vipi kuhusiana na Rostam sasa hivi mna mipango gani? Tunataka tufahamu kwa sababu mko kimya sana tangia umeenda huko maandishi matatu bro, kukupata shida sana.
Shout out kwa Tala Waves ni kitu step moja kubwa sana kwa Stamina aloipiga, kwa sababu mziki wa rap na wasanii wanahitaji investment. Ingawaje disappoint kwa sababu jamaa toka asajiliwe simu haokoti. Yaani unajua hapa leo ndo ananipigia simu. Kwa hiyo mafanikio ya siku mbili yamembadilisha kabisa mwanangu. Naomba mumwambie kwamba haya ni maisha tu. Hata mimi kesho nitapata Tala Wave wangu huku, lakini asibadilike. Jamaa apokee simu, ajibu message.
Yuko busy.
Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri, lakini sitaacha kumkumbusha kwamba hayo ni maisha tu, yanabadilika, ila usimsahau mwanao, mlipotoka ni mbali. All the best na shout out kwa Tala Waves kwa kuinvest kwenye rap game.
Haya, tuje kwenye Rostam sasa. Imekuwa kitambo hatuwapati. Mimi nataka ile idea ya simu ile ilikuwa ni idea kali sana. Amfanyi tena sasa hivi. Shida nini?
Tunafanya wimbo wa mwisho wa Rostam unaitwa Haleluya, ulitoka kama miezi kadhaa nyuma. Mwaka huu tumetoa wimbo na tunaelekea pia kutoa wimbo. Nadhani labda watu wengi wanaona mbona Rostam hamfanyi kama vile, kwa sababu tulikuwa tunafanya nyimbo aina ya dialogue ile, mistari miwili Stamina miwili, kama tunajibizana.
Yeah.
Sasa kwenye nyimbo iliyopita hatujafanya hivyo, ni Rostam lakini kwenye style tofauti. Na ni kwa nini? Kwa sababu ukila pilau sana, hata kama ni chakula kitamu, unaboreka, utahitaji hata kesho ule ugali na mchicha.
Yeah.
Kwa nadhani tuliwapa sana watu hiyo idea kiasi kwamba hadi sasa hivi kuna madogo wengi, kama unafuatilia game unaona wanafanya hizo za Rostam. Kwa hiyo tunaona kama tukiendelea kufanya tunaweza Kawaboa watu. Kwa hiyo at least hivi Stamina anapiga verse, Roma verse, na nadhani baadaye watu wakishazoea na hii tutashift tena, tutarudi kule kule watu wakiwa wametumisi.
Oh.
Roma, tumeona umekuwa ukiwa wapa challenge sana marapa wengi wa Bongo na ukiwaeleza kile ambacho wanakikosea, lakini wamekuwa wao wakikupinga, wanaona tena wewe ndio haujui tena, na challenge nyingi ambazo unawapa wanakuwa wanazikwepa hivi. Unasemaje kwa wale marapa ambao wanakwepa challenge zako?
Ya, mimi nimekuwa nikipigwa mishale sana muda mrefu toka naanza game yangu. Kuna kundi kubwa hawakubali, labda wa appreciate, wananipiga mishale. Ni part ya game kwa sababu mimi mwenyewe mpiga mishale mzuri. Tena mimi naenda extra mile. Sipigi tu rappers, mimi napiga hadi maeneo mengine. Kwa hiyo pia ni mpokeaji mzuri wa hizo shots ambazo nakuwa napewa. Sina chochote cha kuambia zaidi ya kusema kwamba tupige kazi na tutaprove kwenye kazi. Ukisikiza Black Belt unaweza ukajua kabisa kwamba okay, shots anazopigwa Roma ni kweli sio rapa mkali, ni kweli Roma sio fundi ama ni vipi? I think tujikite kwenye kazi na kazi ndo zitaleta majibu yote kama nilivyofanya kwenye Black Belt.
Tumalize kwenye muonekano kwenye ile ngoma hii ya Stamina, muonekano, location, mtu aliyeshoot video, kama umetusurprise bro, yani kwamba mbona huyu noma sasa uvaaji wako, yani umefanya vitu ambavyo Stamina nimeona kabisa Talawevu unatakiwa weke hela nyingi sana. Yani umemuonesha. Hebu tuelezee ilikuwaje ile moment kwenye ile video na mpaka umemkamilisha uvaaje?
Labda Stamina hakuambia. Stamina alinipigia simu usiku akaniambia, bwana, tumepata idea, tunaomba ufanye video ya ule wimbo na tunatakiwa tuipate hiyo video kesho. Kwa hiyo wazo alilitoa usiku na mimi nikampigia mtu anayenifanyia video usiku, nikaenda location, bahati mbaya nikawa nimesahau begi la nguo. Kwa hiyo kufika nikawa yani ulichokiona ndo nilichoenda nimevaa.
Yeah.
Naingia kwenye buti ya gari sioni begi. Napiga simu home naambiwa begi umeliacha home. Kwa hiyo sikuweza kurudi, ni kama dakika 45 na Stamina anataka material mapema. So nimeshoot na kile kile nilichokivaa. Unanichanganya ukisema kwamba sijui nimevaa nini, sasa ningekuja na begi ingekuwaje?
Umependeza. Yani nimemwambia Stamina ameluka hapa. Nimemwambia bana Roma aliko kule mbele, yani sasa hivi kuna vitu anaviweka vinakaa. Kagoma akasema wapi mimi nampoteza.
Amna, Taji hajakwambia vizuri. Amesema mazingira ulioshutia, sio nguo ulizovaa.
Hata alivovaa vipi?
Au amesema yuko kwenye mazingira mazuri.
Hata alivovaa ame nani?
Plain lile white kuna kitu gani pale?
Ala huyu Roma.
Mwache basi. Roma, sisi
Bana,
So, kuna moja la mwisho ilikuwa kuhusu familia kuiposti na bado uko nao pamoja, mambo mengine yanaendelea, sio mbaya wa Tanzania wakajua.
tunakukubali sana bana.
Naona uliiposti familia pale.
ya mimi mara nyingi napenda hiyo. Na posti familia yangu, ndugu, jamaa, marafiki. Ni mtu wa mtandao. Kwa wakati mwingine au ni msanii, kwa hiyo na inspire watu wengine. Kuna mwingine anampenda Roma Mitano ila anapenda akiona ni family man, anajali mke, anajali watoto. Kwa hiyo pia anawafundisha watu wengi kwamba si kama Stamina. Unajua Stamina ataogopa kumpost girlfriend wake ili mradi tu acheat huko nje. Kwa hiyo sasa mimi ukiona hadi nampost wife ujue kwamba nimejiamini, siwezi kucheat, siwezi kumzunguka. Kwa hiyo hata Stamina aanze kujifunza kutoka kwangu.
Asi mimi nilikwambia kaka mwaka huu naoa. Nikiweka tu mtu
Lakini ulianza kusema toka mwaka jana, kwa hiyo unaona kama zinazidi tu.
au nilikwambia kuanzia mwaka huu ila hutofika wa 4.
Au mwaka bado hujafika.
Sasa ndo huu wa 3 ndo mwisho hapo.
Iwana
Ndio yule yule ulikutana naye kwenye show ile Arusha sijui au mwingine.
Oya, baridi basi tutakupigia kama kuna lolote lingine.
hiyo ni ngoma kwenye Rostam. So tuna Bana Stamina, kitu ulichokifanya kwa Tala Waves pia ni kitu kikubwa sana.
Hatari sana.
Watanzania tumepokea. Mimi mwenyewe nilivyokuona pale umepiga suti nikasema haya sasa.
Mikono salama mwanetu.
Sisi tunachokuomba Stamina, rudisha ile utaratibu wako kutoa ngoma yani kila siku daily daily back to back, ile tunaipendaga ili.
Back to back.